Mkulima mwenzetu, umeelewa?
Eh, eh,
Mkulima amepigwa mkuki, umeenda kutolewa hospitali ya Bwagala. Alafu vile vile kuna mtu mwingine amekatwa katwa mapanga kawekwa kwenye kiroba, kaenda kutupwa huko mbele, Wamasai wapoteze ushahidi.
eh. Matukio yote haya wanatenda Wamasai.
Wamasai.
Hao wavaa mashuka hao.
Na kuna Mmasai ambaye anaitwa Mika, huyo Mika hata juzi wameongelea pale katika masuala ya Mika.
Anaitwa Mika
Na hakamatu yupo.
Na amehusika na mauaji,
Yupo mauaji yupo na kila wakati, na mpaka ndugu yake mwenyewe alikuja pale kuzungumza pale. Ninayokuambia hayo. Na achana na marehemu wa juzi aliyokufa na risasi ya polisi, lakini Wamasai wenyewe matukio yani kama hayo, na kuna matukio mengi mengine mpaka hata mimi mwenyewe hapa kuyanukuu nashindwa kuyaongelea ni mengi.
au sio?
Lakini mkuki wa mtu kupigwa bwaga kaenda kutolewa Bwagala, yani huyo wananchi waliamua kwamba waende wakamtolee Bwagala huo mkuki.
Angalau kuwe na ushahidi.
Na madokta ndo wamemchomoa mkuki na anachomoa mkuki kafa. Na alafu mwingine amekata kata kabisa mashambani na akatiwa katika kiroba, wakapakia katika pikipiki wa Masai kwa gharama zao wameenda kutupa huko.
Na siku 3 nzima ndo wanamuona.
Hiyo mkubwa wangu mimi kwa hii rekodi kidogo fupi inanitosha.
Unaitwa nani brother?
Fabian Patrick.
Haina noma.